Usajili huu lengo mahususi ni kuhakikisha tuna taarifa sahihi za hawa waliosajili laini zao. Sasa tuna mitandao mingi na miongoni mwa njia za kumlinda mtumiaji wa huduma za mawasiliano ni kuhakikisha ana machaguo ya huduma na bidhaa anazozihitaji.
Mm.
Sasa yawezekana wewe unatumia mtandao A na umeenda leo kusajili line ya simu ya mtandao A.
Ndiyo.
Kesho unaenda tena kusajili line ya simu.
Mm.
Kupitia mfumo huu utajua kwamba wewe unasajili leo mtandao B, lakini tayari una line ya mtandao A.
Mm.
Luksa, yawezekana mtandao A kuna kitu unapenda, mtandao B kuna kitu unapenda.
Kusajili. Mhm. Mm.
Kesho kutwa unaenda tena kusajili line, itaonekana ana line moja A, line moja B, unasajili line C na baadaye utasajili D, E, luksa.
Mm. Ndiyo.
Kila mtandao yawezekana kuna kitu unapenda kwenye mtandao husika, lakini ulishasajili mtandao A, kesho umeenda, inaonekana kabisa huyu ana A, lakini anasajili tena mtandao A.
Husika. Mm. Ei, pale pale tena. Mm. Ndiyo.
Sasa mfumo una akili, unaweza mfumo ukachekecha ukasema yawezekana ile ya jana ni ya simu, hii ya leo labda ni modem, utasajili.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Na unaweza ukasajili labda na ya tatu, mfumo ukajifikiria. Lakini unakuja wewe tayari una line A, unakuja tena line labda ya 4 A, ya 5 A, utaambiwa usajili, ulishasajili line zako, ulishasajili.
Ndiyo. Mm. Mm. Mhm. Ndiyo.
Sasa wewe maana yake nini? Maana yake tayari una line za mtandao A ambazo kwa akili za mfumo tayari zinakutosha.
Mm. Ndiyo.
Sasa unahitaji tena A ya nini?
Ya nini?
Haina maana kwamba hauruhusiwi kuwa na laini nyingi za mtandao mmoja, lakini kama unataka laini za ziada, utaratibu ni tofauti.
Mm. Mm. Ndiyo.
Huwezi kwenda kwa hao walioko mtaani ukafanya usajili huo. Nenda kwenye shop la mtoa huduma husika, nenda waambie, mimi bwana nahitaji laini, nimeambiwa imegoma, mimi nahitaji laini 20 kwa shughuli zangu.
Za mitandao husika. Mm. Ndiyo. Ndiyo. Za mtandao huo huo mmoja.
Sawa, mmoja nahitaji laini 20.
Mm. Ndiyo.
Utaulizwa za nini, na kuna fomu maalum utaandika pale, toa vithibitisho, shughuli gani unaoifanya inayohitaji laini 20.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. 20. Mm.
Sawa, kwa kama shughuli yako unaweza ikathibitika na hata uhakiki utakapofanyika ikathibitika kweli huyu anahitaji laini 20, utaruhusiwa.
Mm.
Lakini kinyume na hapo huwezi kuruhusiwa, kwa sababu katika hali ya kawaida huwezi kuhitaji laini nyingi za mtandao mmoja za kazi gani? Lakini kwenye hilo hilo ni muhimu pia mwananchi kuzingatia. Kuna watu wanasajili kwa hiari yao, ana laini ya kwanza anaenda kusajili laini ya pili, lakini sio ya modem, anampatia mwingine, anamsajilia mwingine.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mwingine anamsajilia mtu. Mm.
Kwa mujibu wa sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010, wewe utakuwa umefanya usajili kwa taarifa za uongo. Na kufanya usajili kwa taarifa za uongo ni kosa kwa mujibu wa sheria, na adhabu yake ni faini ya shilingi milioni 3 au jela miezi 12 au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo wewe utakuwa unastahili adhabu kwa mujibu wa sheria. Na usajili wa laini, siku ile unafanya usajili, kimsingi ulichosema ni kwamba chochote laini hii itakachofanya kiwe kizuri au kibaya, nawajibika mimi.
Mm. Mm. Ni dhamana yangu.
Na vivyo vivyo huwezi kumsajilia mke, mme, wala huwezi kumsajili mtoto, kumsajilia mtoto. Na usajili wa laini ni lazima uwe na miaka walau 18.
Sambamba na hiyo. Eh, naam.
Kama mzazi au mlezi anaona mtoto wake chini ya miaka 18 ni lazima awe na laini, basi mzazi au mlezi anapaswa kwenda na mtoto wake, mtoto akiwa na cheti cha kuzaliwa kinachoonyesha huyu ni mzazi wake, au kama mlezi kithibitisho kinachoonyesha huyu ni mlezi wake, na kupitia namba ya kitambulisho cha mzazi au mlezi na alama zake za kidole, basi huyu mzazi au mlezi anaweza akasajili, mtoto akasajili Kwa udhamini wa mzazi au mlezi, na laini ile itasoma jina la anayetumia.
Ndiyo.
Kuwa na laini ambayo inasoma jina ambalo silo wewe ni kosa kwa mujibu wa sheria. Mwananchi unayesikiliza, ukibonyeza nyota 106# ukapiga, kama lile jina linalotoka sio jina lako, moja kwa moja ni mvunjaji wa sheria na unaweza ukachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Nirudi katika nani moja wakati huo, kwa wale ambao mnatusikiliza, ikiwa dakika ni ya 50 baada ya saa 10 kamili, jiandae kutupigia simu kupitia nambari 0747514281 na 0659623620 kama una maswali, una maoni ama una ushauri. Na mimi la mwisho ni kwamba umeelezea kuhusiana na swala mtu kutumia jina lisilo la kwake. Wapo watu ambao walikwenda kusajili ama kupiga kupata vitambulisho vya taifa, lakini nambari za simu zilizowasilishwa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, yani NIDA, ni namba ya simu ambayo haina jina lake yeye, lakini amepewa namba ya kitambulisho cha taifa. Je, huyu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inamweka kwenye kundi lipi?
Ili ufanye usajili, unachohitaji ni namba ya kitambulisho cha taifa, na kama nilivyosema, ile namba ya kitambulisho cha taifa ndio utambulisho wa kwako.
Ndiyo.
Sasa haijalishi kwenye zile fomu za wakati unafanya usajili vitambulisho vya taifa ulitumia namba gani, lakini cha msingi tunapokuja kwenye mfumo huu tunataka tuhakiki kwa kutumia namba ya kitambulisho cha taifa ya kwako na alama yako ya kidole. Na kwa kuwa wakati unafanya usajili tayari hizo taarifa zipo, hivyo usajili huu wa sasa sisi ni kuhakikisha tu kwamba namba yako ya kitambulisho cha taifa ni hii hapa, ingiza information, weka alama yako ya kidole, ni wewe mwenyewe, basi unafanya usajili.
Sawa, swali ambalo nalipokea hapa kupitia nambari ya ujumbe mfupi wa maandishi, na nadhani umeshalitolea ufafanuzi, labda pia kama msikilizaji hakulisikia, juu ya wale ambao wanakuambia rudia tena alama ya kidole, rudia tena mara ya pili, kwamba je, hakuna ishara zozote za utapeli hapo? Si mbaya pia ukarejea maelezo haya.
Kama nilivyosema, ni vizuri kuwa makini.
Ndio.
Kuwa makini unapotumia mawasiliano, lakini hata unapofanya usajili wa line za simu. Na huyu mfanya mhudumu au wakala hana ruksa ya kushika simu yako wakati wa kufanya usajili.
Ndio.
Kuna wengine kupitia hizo baadaye watu wanaibiwa fedha bila sababu za msingi. Kwa cha msingi kwako ni kuwa makini. Lakini tumebakiza siku 5 kabla ya line hizi hazijafungwa.
Ndio.
Ni vizuri kwa wewe mwananchi ambaye tayari ulishafanya usajili vitambulisho vya taifa, huu ni wakati wa lala salama, na tukumbuke ya kwamba laini hizi zilitakiwa ziwe zimefungwa tarehe 31 mwezi wa 12, lakini Mheshimiwa Rais aliongeza siku 20 kwa wale wote ambao labda walikuwa hawajafanya usajili kwa changamoto mbalimbali ili waweze kufanya usajili.
Ndio. Ndio.
Naendelea kusisitiza, tumia nafasi hii siku hizi 5 zilizobaki, hakikisha laini yako imesajiliwa.
Ndio.
Na Mamlaka ya Mawasiliano kwa kushirikiana na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA na wenzetu wa NIDA saizi wamewezesha pia hizi namba za vitambulisho vya taifa kupelekwa pia kwa watendaji wa mitaa na vijiji ili kuweza huyu mwananchi aliyefanya usajili apate namba yake kwa urahisi kabisa. Lakini pia kupitia simu yako ya mkononi huduma pia zimewezeshwa ili mwananchi uweze kupata namba ya kitambulisho cha taifa kupitia simu ya mkononi. Unaweza ukabonyeza nyota 152 nyota 00 reli piga. Baada ya hapo yatatoka machaguo mengi. Chaguo namba 3, ajira na utambuzi, ingiza namba 3, tuma. Yatakuja machaguo manne. Chaguo namba 2, NIDA, ingiza 2, tuma. Baadaye utaambiwa unataka namba kuangalia namba yako ya kitambulisho cha taifa, chagua kupitia simu yako au kupitia taarifa za mama yako. Utachagua kisha utapata namba yako ya kitambulisho cha taifa. Lakini huduma hii Lazima uwe na salio kavu walau shilingi 100. Lakini pia mamlaka ya mawasiliano imewezesha kupitia namba 15096 15096. Nenda kwenye message, andika jina lako la kwanza nyota, jina lako la mwisho nyota, tarehe, mwezi na mwaka wa kuzaliwa nyota, jina la kwanza la mama yako nyota, jina la mwisho la mama yako jina la mwisho la mama yako, usiweke nyota kule mwisho. Tuma kwenda namba 15096. Sasa ni vizuri kuzingatia tarehe, mwezi na mwaka wa kuzaliwa. Kama ulizaliwa tarehe 8 mwezi wa pili mfano mwaka 1980, auandiki auweki zile mikato ile au nukta, utaandika 08 02 1980. Narudia, jina la kwanza nyota, jina lako la mwisho, sio la katikati, la mwisho.